Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha yangu.
Wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Kichwa kinachosema mamlaka iliyo juu ya mlima iliyobeba amri ya kubadilisha hatima ya mtu.
Amen. Amina. Yes.
Mamlaka iliyo juu ya milima iliyobeba amri ya kubadilisha hatima ya mtu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina. Yes.
Kitabu kile cha Marko sura ya 9 mstari wa kwanza na kushuka nao, sambamba na Mathayo sura ile ya 17 kuanzia mstari wa kwanza na kushuka nao.
Yes. Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza na kushuka nao, ninasoma kwa jina la Yesu.
So, ndio.
Akawaambia, amini nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu.
Ehe. Ndio. Ndio.
Mstari wa pili.
Ehe.
Hata baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yohana na Yakobo, akawaleta juu ya mlima mrefu farahani peke yao.
Ndio. Ehe.
Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe.
Ndio.
Mstari wa 4.
Ehe.
Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu.
Ndio.
Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja cha kwako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Ndio. Ehe. Ehe. Kamata break pale. Ehe, maliza sasa pale.
Mstari wa 6. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi.
Ehe.
Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye.
Ehe. Ndio. Ndio. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye.
Amen.
Sema amina nzuri zaidi.
Amina.
Mathayo 17 na mstari wa 9.
Kitabu cha Mathayo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza ninasoma kwa jina la Yesu. Na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, na mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa.
Ndio.
Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Ehe.
Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli.
Ndio.
Na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ehe. Ehe.
Na wale wanafunzi waliposikia, Mstari wa 6.
Eh.
Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake.
Hawakuona mtu
Yes.
wala nabii yoyote wala Elia wala Musa, bali wakamwona Yesu pekee.
Amen. Amina. Yake.
Jesus only.
Yes.
Yesu pekee.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Kufatana na mwezi wa 10, nambari 10 ni namba inayowakilisha amri 10 za Mungu.
Amen. Yes. Amina.
Na Mungu hakukabidhi amri 10 tambarare.
Hapana.
Hakukabidhi katika uwanja wala sehemu yoyote, nyumbani kwa Musa wala nyumbani kwa Yethro mkwe wa Musa.
Hapana. Yes.
Alikabidhi amri 10 juu ya mlima.
Amen. Yes.
Na mlima huu unaitwa mlima wa Mungu, mlima Sinai.
Amina. Amen.
Kitabu cha Kutoka sura ya 34 na mstari wa 28 mpaka 35.
Kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 28, nitasoma kwa jina la Yesu. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji.
Ndio. Ndio.
Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10.
Ndio.
Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mikononi mwa Musa hapo aliposhuka katika mlima.
Ndio. Ndio.
Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye.
Ndio.
Basi Aroni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Musa akawaita Aroni na wakuu wote wa kusanyiko, wakarudi kwake. Musa akasema nao. Mstari wa 32. Baadaye wana wa Israeli wote wakakaribia, akawahusia maneno yote ambayo Bwana amemwambia katika mlima Sinai. Mstari wa 33. Na Musa alipokuwa amekwisha kusema nao, akatia utaji juu ya uso wake. Lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana kusema naye, kuvua huo utaji mpaka atoke. Akatoka akamwambia wana wa Israeli maneno yote aliyoambiwa. Mstari wa 35. Wana wa Israeli wakauona uso wa Musa ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa. Naye Musa akautia utaji juu ya uso wake tena, hata alipoingia kusema naye.
Hapo hapo.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu.
Yesu.
Sema nasi tena, tuko tayari kukusikiliza.
Yesu. Ndiyo Bwana.
Ni nani awezaye kusema na watu hawa wa lugha mbalimbali, makabila na mataifa mbalimbali, zaidi ya Roho wako Mtakatifu ambaye anayeweza kutujalia kusema nasi kila mtu kwa lugha yake mwenyewe aliyezaliwa nayo.
Yes. Ndiyo Bwana. Yesu. Ndiyo Bwana. Yesu. Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana.
Tusaidie kuyaona mapenzi yako ndani ya mwezi huu wa 10.
Yesu. Ndiyo Bwana.
Kila mtu apokee kila ambacho umemjilia nacho, aishi katika mapenzi yako na afanikiwe kwa viwango vya juu.
Yes. Yes. Yes.
Tunamlani shetani kupitia roho ya mchawi Elima anayeshindana na imani, anayeshitia uzito wa neno lako, watu washindwe kuelewa.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo. Yes. Ndiyo Bwana.
Tunamfunga sasa hivi pamoja na madhabahu zote za miungu na kumseta kwenye ziwa la moto.
Ndiyo. Zote. Yes. Amen.
Yesu, kwa mkono wako sema na sisi, tupe nguvu za kuanza na za kumaliza.
Yesu. Sema nasi Bwana. Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila mtu aseme amina.
Yesu. Amina.
Mamlaka iliyo juu ya mlima iliyobeba amri ya kubadilisha hatima za watu.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Katika maandiko matakatifu tunaona watumishi wote walioitwa na Mungu walipandishwa mlimani.
Amen. Yes. Amen. Amina. Yes.
Musa anapandishwa mlima Sinai,
Amen.
Eliya anapanda mlima Sinai.
Amina.
Naye Kristo mwenyewe alipanda kufunga siku 40 katika mlima.
Yes. Amen. Amina.
Hii ni alama ya kutengwa na Mungu.
Amen.
Na kuinuliwa kwa madaraja ya juu.
Yes. Amina.
Ili tutakapokuwa tunamtumikia Mungu, tutumike kwa viwango vya juu kabisa.
Hey. Amen.
Na shetani asifanikiwe kutuangusha chini.
Amina.
Musa hakukabidhiwa amri ya kugeuza historia ya maisha ya watu.
Amen.
Akiwa tambarare au bondeni.
Amina.
Alikabidhiwa akiwa mlimani.
Amina.
Hii ni mamlaka ya kuinua watu.
Amen.
Na kugeuza hatima zao.
Amina.
Musa alipopanda katika mlima, alikuwa ni mtu tu wa kawaida.
Hey. Amen.
Amezoeleka na ndugu zake.
Hey.
Alizoeleka na Miriam na Haruni.
Yes.
Alizoeleka na ndugu zake wote.
Amen.
Lakini alipopanda mlimani, baada ya kukabidhiwa ile mamlaka, ikawa imeshamgeuza yeye mwenyewe.
Yes.
Watu walipokuwa wakimtazama, wakaona kipaji chake kinang'aa, uso wake unang'aa, manake amerudi akiwa na sura nyingine.
Hey. Hey. Amen.
Na mimi nimekuombea ndani ya mwezi huu wa 10, mamlaka ile iliyo juu ya mlima mtakatifu inayobadilisha sura za watu, inayobadilisha hatima za watu, ibadilishe sura yako, itoke kwenye mikosi, itoke kwenye umaskini, itoke kwenye ufukara, itoke kwenye unyonge, ikawe sura ya kishujaa.
Ile ile Amina. Hallelujah.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha
Sa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu Kristo atukuze kanisa.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Anastasia Nyamba.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Mimi nimekuja hapo kushuhudia Bwana Yesu hapa. Nimeumwa sana.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nimeumwa sana mimi nikiumwa na ni figo.
Ulikuwa unasumbuliwa na figo?
Ndiyo.
Figo zote mbili au moja?
Mbili zote.
Zilikuwaje? Kwamba figo zako zote mbili zilikuwa zinasumbua.
Ndani mwenye figo amu mlikuwa mawe.
Aha, figo zako zilikuwa zina mawe. Na hilo tatizo limekutesa kwa muda gani?
Miaka 30.
Miaka 30.
Ndiyo.
Unafanya matibabu?
Matibabu hospitali, nimefanya operesheni Mara 5.
Operation 5.
Ndiyo.
Kwa ajili ya kutoa yale mawe.
Ndiyo, bila na kushindikana kabisa.
Kwamba ikitolewa ile jiwe nashukuta baadaye tena inarudi pale pale.
Narudi pale pale.
Kwa miaka 30.
Miaka 30.
Sawa.
Sasa nimehangaika mwa waganga.
Na kwenyewe vikashindikana.
Ikashindikana.
Baada sasa ya kufika hapa Ngomeni kwa Kuhani Musa, nini kimetokea?
Baada ya kufika hapa Ngomeni mwaka jana, nimefika safari moja tu. Nimefanya ibada hapa.
Sawa.
Nimechukua vifaa vya kiroho. Tumechukua partnership.
Na kadi ukachukua ya partnership.
Ndio. Nimeenda nyumbani Msumbiji.
Wewe ni mwenyeji wa Msumbiji.
Ndio.
Hebu mpokee kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa.
Nikienda huko nimetumia vifaa mpaka mwezi wa 11.
Ndio.
Mume wangu amekuja kumalizia ile kadi.
Sadaka ile kadi.
Ndio. Na amechukua tena vifaa. Ameniletea.
Sawa.
Mimi nimeanza kutumia vile vifaa. Nashukuru Yesu wa hapa Ngomeni. Na kufuatilia ibada za hapa Ndio.
kupitia YouTube sasa.
Kada siku mimi kufuatilia, kada siku mimi kufuatilia.
Nini sasa kimetokea?
Baada ya hapo nashukuru. Nashukuru sana.
Umepona.
Nimepona.
Figo zimepona.
Figo zimepona kabisa.
Uko mzima kabisa.
Niko mzima.
Nyanyuka tena kwenye kiti chako, inua mikono yako juu. Mrudishie Yesu utukufu kwa makofi yenye ujazo.
Mimi na ushuhuda mmoja.
Unaitwa nani?
Naitwa Teresia. Ushuhuda wa kwangu mimi, jana saa 6 nilikuwa nimekaa usiku. Sauti ikatoka ikaniambia nitakukomesha.
Kasikia tu sauti inakwambia nitakukomesha.
Ya mwanamke kwamba nitanikomesha. Nilipopitiwa na usingizi nikaota nimeparalyze huku kote.
Kwenye ndoto.
Nilivyoamka asubuhi kweli nimeparalyze, mdomo umerudi huku.
Yaani umelala unaota kwenye usingizi mtu anakuambia nitakukomesha.
Hiyo nilikuwa nimekaa tu kawaida.
Ile ni moja kwa moja.
Ila nilivyolala nikaota kwamba nimeparalyze huku kote.
Na ulipoamka kwa kuta umeparalyze moja kwa moja.
Nimeparalyze moja kwa moja.
Sawa.
Sauti ya kuhani Musa ikanitokea ikaniambia kwamba chukua jiwe la moto kunywa na maji ya mfuniko mweupe.
Sasa ile jiwe limeze.
Nishike na mkono wa kushoto niweke kwenye mkono wa kulia.
Aha, kwamba ukamate lile jiwe, alafu chukua na maji ya mfuniko mweupe Unywe ukiwa umelishika lile jiwe.
ninywe. Baada ya nusu saa ile hali ikatoweka.
Stroke ikawa imetoweka.
Toweka kabisa.
Ukapona.
Nimepona.
Ongeza tena yale makofi mazito na vigelegele vikubwa. Piga tena amina nyingine ya kutosha.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Doris Fred.
Una shuhuda ngapi?
Moja. Baada ya kutumia vifaa vya kiroho pamoja na maji ya kikombe kipya niweza kujifungua salama.
Ulikuwa mjamzito.
Ndio.
Kwa baada ya maombi na vifaa vya kiroho umejifungua salama.
Ndio.
Sindikiza tena kwa makofi mengine mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena ile amina nyingine ya kutosha.
Wa kwanza namshuhudia dada yangu alikuwa anaishi Uganda. Aliumwa ghafla, alikanyaga mwiba ukamtoboa kwenye kidole cha mguu. Akaumwa, akaenda hospitali, mguu umevimba, akavimba mwili wote.
Kwamba akavimba mwili mzima.
Ndio, madaktari walipomfanyia vipimo wakamwambia kwamba mwili wake wote, mifupa ya mwili mzima imeoza.
Yaani amechomwa tu na mwiba kwenye mguu.
Ndio, wakamwambia
Kwa hiyo baadaye mwili wote ukavimba.
Ndio.
Ameenda hospitali anaambiwa mifupa yote imeoza.
Ndio, akamwambia mifupa mwili mzima imeoza, ana kidonda kwenye ubongo wake, figo hazifanyi kazi na kwenye kizazi kuna uvimbe.
zote mbili, Kupitia tu kuchomwa na mwiba.
Ndio, wakamwandikia dawa za 975,000 hela ya Burundi. Kwa sababu alikuwa ashajitibisha sana, hela ilikuwa imeshaisha.
Kwa hiyo maana yake hiyo hali kumbe tatizo likaa muda mrefu.
Ndio, miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Figo hazifanyi kazi.
Ndio.
Mifupa imeoza.
Ndio.
Na uvimbe kwenye kizazi.
Ndio.
Alafu anaambiwa kwenye ubongo Kuna kidonda.
kuna kidonda. Ndio.
Kwa miaka 5.
Ndio, akanipigia simu nikamwambia shika picha basi unitumie nione jinsi ulivyo.
Wakati huo ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa Burundi, ndo naishi Burundi.
Sawa.
Akanishikia picha nikamwona kabisa amebadilika, utafikiri mwili mzima amempaka makaa. Amekuwa mweusi sana.
Sawa.
Nikamwambia Unakata tiketi unakuja Burundi au unabaki huku? Anakubali atakuja Burundi. Baada ya siku akaja. Mimi sasa kwa sababu nilikuwa nimeshajua ibada za hapa madhabahuni, nilikuwa nikijiungamanisha toka 2019 kwenye Facebook.
Sawa. Ulikuwa unafuatilia kupitia Facebook.
Ndio, nimepata taarifa za kuhani Musa toka 2019 Facebook.
Sawa, akawa amekuja sasa.
Ndio. Ilikuwapo siku ya meza ya makuhani, kipindi cha meza ya makuhani, nikapata namba za vifaa.
Vya kiroho.
Nikapiga simu, nikachukua namba moja nikapiga. Nikapokelewa na kuhani Michael. Tukawasiliana, nikamweleza changamoto yangu, akanielekeza namna kufanya, akanitumia vifaa vya kiroho.
Sawa.
Dada alipoanza kuvitumia, baada ya wiki moja tukaenda kufanya tena vipimo.
Sawa.
Tumekutana mwili wake ni mzima mpaka sasa, na picha zipo.
Figo zimepona.
Amepona, ni mzima.
Hana kidonda tena kwenye ubongo.
Kuhani Nebati ana picha zake.
Na mifupa iko sawa sawa.
Ndio.
Wewe ungenyanyuka kwenye kiti hapo ulipo, hebu piga na makofi mengi, ongeza vigelegele vikubwa. Yaani baada tu ya kutumia vifaa vya kiroho, mnaenda kufanya check up, amepona kabisa.
Ndio. Ni mzima mpaka sasa anafanya kazi zote.
Hakuna uvimbe kwenye kizazi, hakuna mifupa kuoza,
Ni mzima mpaka sasa anafanya kazi zote. Hata sasa ni mzima, hata tunavyoongea saa hizi.
yuko mzima kabisa.
Ni mzima salama salimina.
Hebu mtukuze Yesu kwa makofi tena mengine mazito, ongeza tena vigelegele vya kutosha.
Shuhuda ya pili, mtoto wa dada yangu alikuwepo anaishi Kongo na mimi niko tu Burundi. Na yeye alishikwa na ugonjwa wa kujikuna, mwili mzima unawashwa kama koga maji ya pilipili.
Sawa.
Akanipigia simu, mama mdogo, mbona mimi tatizo linanisumbua sana? Nikamwambia shika picha unitumie.
Ndio.
Nikamkuta mwili mzima ana upele, yani sio upele wa kawaida.
Sawa.
Nikamwambia mbona wewe una imani sana za Kiislamu afu mimi mnanicheka sana eti naenda makanisani. Nikamwambia kwani utakubali nitakachokuelekeza? Eti mama mdogo, mimi nimeteseka sana, ni miaka 3 sasa na huyu ugonjwa.
Baada ya hapo sasa,
Nikampigia simu naye akaja Burundi. Naye pia alitumia vifaa vya kiroho.
ndio.
Baada ya wiki yale maupele yote yakakauka na mwili wake ukarudi kuwa sawa. Na picha zake ndio, na picha zake zipo.
Kansa ya ngozi naye imetoweka, kapona kabisa.
Ndio.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Sasa ulipokuwa kuja hapa, kama nilisikia unasema kama ni Kifaransa kama ni nini, nilikukatia kidogo.
Kwa nini mimi naacha ujumbe kidogo? Maana kuna mtu tumebishana, naambia wewe huwezi kufika Ngomeni. Na hivi najua nafuatilia ibada za hapa ataniona.
Ndio sasa nataka upige Kifaransa.
Mimi naacha ujumbe mfupi tu kwa Kifaransa.
Aha.
Je voudrais dire que vous avez un problème. Il faut venir ici en Tanzanie, dans la ville de Dar es Salaam, dans l'église de Ngome ya Yesu Kristu, ici à Kimara Temboni, il y a la solution.
Ngome ya Yesu Kristo wewe itatajwa kwa lugha zote. Ngoja, ngoja kidogo sasa, kata simu kidogo. Una sasa kwa Kiswahili, kwa Kiswahili.
Papa, maman, mon frère, ma sœur, ici il y a la solution. À son excellence, Papa Kuhani Musa Richard Mwacha, il y a la solution. Il y a les docteurs, mais le plus de docteur du monde, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Peuple de Dieu, que Dieu vous bénisse à tous.
Sawa, sasa hebu tuweke kwa Kiswahili hapo, umesemaje?
Na taarifa kwamba hapa ngome ya Yesu Kristo, Yesu aliyopo hapa ni Yesu aliye hai, anatenda. Baba na mama ulioko hapa, kijana, kaka, dada mlioko hapa, Yesu hapa anatenda. Ni daktari, yani zaidi ya madaktari wote wa dunia.
Ni daktari zaidi ya madaktari. Nyanyuka kwenye kiti chako.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, Zinazo usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona. Mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha
Wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.